Mtazamaji wa Anwaary TV, segment yetu ya michezo kwa siku ya leo imepewa nguvu na Mkuyu Fish Export. Hawa ni wataalamu wa kuchakata bidhaa zitokanazo na ziwa Tanganyika, samaki na dagaa. Wanasafirisha kutoka mkoani Kigoma kwenda mikoa mingine nchini Tanzania. Pia wanasafirisha kutokea nchini Tanzania kwenda nje ya Tanzania. Wanapatikana Kigoma, Mwanza na Dar es Salaam. Unaweza kuwasiliana nao kwa kupiga simu namba 0743 95 10 80. Hawa ndio Mkuyu Fish Export. Kuna namna ambavyo unaweza ukasema mazoea ndio yanaleta shida, kwa sababu wamezoea wakisema jambo A, TFF bodi ya ligi wanasikiliza. Wakisema jambo B inakuwa hivyo. Binafsi sioni sababu kwa nini mchezo usogezwe mbele eti kwa sababu kuna mchezo unaoenda kufanyika tarehe 20. Kwa mujibu wa taratibu na sheria za mpira wa miguu zinaonyesha mchezo unatakiwa kufanyika kila baada ya masaa 72. Kutoka tarehe 16 mpaka tarehe 20 kuna zaidi ya masaa 72. Kwa hiyo Simba hawana sababu ya msingi ambao wanaweza wakaipresent mbele ya TFF au bodi ya ligi kuwaomba mchezo wao usogezwe mbele. And I think sio muda sahihi wa kutumia busara. Busara zimetuchelewesha, busara zimetuvurugia mpira wa Tanzania. Simba wapeleke timu uwanjani, wacheze hiyo tarehe 16. Hiyo tarehe 16 mchezo unamalizika, wanaondoka. Tarehe 17 wako Botswana, 18, 19 wanajiandaa, tarehe 20 wanacheza game. Kwa sababu wamewahi kufanya hivyo. Wamewahi kusafiri kutoka Tanzania tarehe 18 na tarehe 20 wanacheza. Wamewahi kusafiri kutoka Tanzania leo, kesho wanacheza. Kwa hiyo sasa hivi hawawezi kuja na strong reason yoyote ile ambayo baadhi ya wadau wa soka tutawaelewa viongozi wa Simba kwamba kwa nini mchezo usogezwe mbele, eti kwa sababu wanaenda kucheza na Gaborone United Botswana, kwa hiyo wanahitaji muda wa kujiandaa. Pre-season walioifanya I think itatosha sana kuwafanya wenyewe wawe sehemu sahihi kuwa tayari wamejiandaa kwa huu mchezo. Na kitu kizuri zaidi, wamecheza indoors games ambazo zinawafanya waweze kufanya tathmini ya kikosi chao. Kama watakuja na sababu nyingine kwamba hawako tayari kucheza mchezo kwa sababu wakipoteza dhidi ya Yanga inaweza ikawachanganya, kwenye psychological factors tutaichukua, lakini sio sababu ya kimpira. Hiyo ni psychological factor tutaichukua kwamba wanaweza kafungwa ikawa distract, well and good, lakini mpira wa miguu haufanyi kazi na terms za kisaikolojia. Nyewe jinganeni vizuri huko, mkimaliza njooni uwanjani mkipasuka. Binafsi mimi siamini kama Gaborone United ni hatari kuliko Al Ahly. Siamini Gaborone United kama ni hatari kuliko Enyimba, kuliko Nkana Red Devils. Simba imeshacheza na timu zenye historia kubwa na akapata matokeo kuliko hiyo Gaborone United. Hakuna sababu ya msingi ya kwa nini mchezo wa tarehe 16 usifanyiki. Hiyo sababu ya msingi hakuna. Yaani tukubaliane tu kwamba hakuna sababu ya msingi ya mchezo wa tarehe 16 kusogezwa mbele. Haipo. Kuna nyakati ambazo huwa sitamani kupita kwenye comments anazozitoa Ally Kamwe au Ahmed Ally kwa sababu sometimes wanaongea kwa sababu ya za utani. Sifikiri kama viongozi wa Yanga wamekaa na kulipitisha hilo jambo. So alikuwa anazungumza kuendeleza tule utani wa Simba na Yanga. Hata Yanga wenyewe hawezi kuwa tayari kusema kwamba tarehe lao la tarehe, I mean tamasha lao la tarehe 12 waliondoe halafu wacheze mchezo wa ngao ya jamii. Sidhani kama wako tayari. Kuna watu wameshanunua tickets za mchezo wa Simba, I mean wa Yanga na Bandari ambao utafanyika kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi. Unawakompensate vipi hawa watu? Kwa hiyo ile kauli ya Ally Kamwe ni kauli ya kishabiki, ni kauli isiyokuwa na weledi ndani yake. Sidhani kama tunaweza tukaendelea kuijadili kwa sababu ni kauli ambayo haina msingi wowote ule. Ni issue ya kuambia bodi ya ligi, na hata bodi ya ligi hawashauri, wanaambiwa wasimamie utaratibu, wasimamie sheria. Kuna masaa zaidi ya 72 kutoka tarehe 16 kwenda tarehe 20. Kwa hiyo Simba wanapaswa kupeleka timu uwanjani wakacheze mchezo wa ngao ya jamii. Kufungwa au kutokufungwa haituhusu. Yaani wao waandae timu yao vizuri, waende wakapate matokeo mazuri, period. Wasiangalie tu upande mmoja kwamba wanaweza kafungwa na Yanga. Watifu wakishinda haiwezi kuwa motivate.
Uzito wa Yanga na uzito wa Gaborone ni sawa? Sio sawa. Yanga ina uzito mkubwa kuliko Gaborone. So hata wakicheza mchezo dhidi ya Yanga itakuwa ni kipimo sahihi sana kuelekea kwenye huu mchezo. Kuna mchezo mmoja Simba walicheza na Kaizer Chiefs, wakaenda kupasuka goli 4. Baada ya mchezo wa Simba na Yanga kuwa umeahirishwa, ambao Yanga waligomea kuingia uwanjani saa 1 jioni. Simba walienda South Africa wakiwa wamekaa nje kwa takribani wiki 2 bila kucheza mchezo wowote ule wa kiushindani. Simba walistruggle sana kwenye mchezo ule na wakapoteza goli 4-0. Ni kwa sababu ya nini? Hawakuwa na ile match fitness. So they are going to repeat the same thing. Kitu ambacho sio sahihi. Wanapaswa kuingia uwanjani wacheze. Focus ni mchezo wa Gaborone. Peleka kosi B. Pasuka kwa Yanga, nenda kashinde kwa Gaborone. Nobody cares. Ingawa kwa mpira wa Tanzania watu wanatamani kuona Simba inapata matokeo mazuri dhidi ya Young Africans. Kuna mwingine atakwambia bora hata tuondolewe na Gaborone lakini tumfunge Yanga. Seriously? Unafikiri sawa sawa? Haiwezi kuwa hivyo. Mchezo wa Gaborone ni mchezo muhimu sana, lakini huu wa Young Africans ni kipimo kizuri sana kuelekea kwenye mchezo wa Gaborone. Simba kama wanaweza waombe TFF waurudishe mchezo nyuma walau tarehe 15, na sio kuukataa mchezo moja kwa moja.